Ndo hali halisi ya utengezaji wa gunia. Leo ulimwengu umeadhimisha siku ya mazingira duniani. Katika kaunti ya Bungoma, mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA umetoa wito kwa viwanda vya mbao kuwa kipaumbele katika upanzi wa miti, huku kaunti hiyo ikiwa imefanikisha upanzi wa miti zaidi ya 300,000.
I would have expected our sawmillers, wale ambao wanauza mbao hapa town, si ndio? From Musikoma to Kanduyi, how many sawmilling areas are there? If those players were to participate in activities like this, because they directly benefit from the environment, without those trees, then those industries will not be there.
Tangu tuanze kupanda hizi miti, tumepanda miche 329,000, na hizo ni miti zenye tumepanda katika institutions.
Our rivers have been neglected and have been abused to such a level that if you walk to any river now, you will just discover that there's a lot of trash that is being dumped in our rivers. We have a lot of effluent that goes to the rivers. We have the solid waste and then we have the effluent.
As a community, we need to do more to conserve our environment. Tusiache ati hii ni mambo ya county.
We are calling upon the citizens of Bungoma to be more responsible because these bans are for our benefit. The government does not come up with regulations, probably the ones that are detrimental to the lives and of the people of the country.